Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Habari yako popote pale ulipo mtazamaji wa Umela Media, kama upo Tanzania, Kongo, upo zako Kenya na popote pale duniani, basi asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba unakuwa unapata habari za michezo na burudani kwa ukweli na uhakika zaidi. Ripoti iliyo nayo ni kutoka ndani ya Simba Sports kuhusiana na mchezaji Kibu Dennis ambaye ameendelea kuteka story kwenye vijio vya kidijitali kwa maana mitandao, mara baada ya kuwa msimamo wake wa kutoonekana kwenye kambi ya Simba kuendelea kuwa pale pale. Sasa ni kipi ambacho Simba Sports wamekisema kwa hivi sasa? Basi kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama kengele ambayo itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Sasa klabu ya Simba imetangaza wazi kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa wanatarajia kutoa tamko lao kuhusiana na utovu wa nidhamu ambao umefanywa na mchezaji wao Kibu Dennis kwa kugoma kuripoti kwenye kambi pale nchini Misri, wakati tayari akiwa ameshasaini mkataba wake mpya ndani ya klabu hiyo, na Simba wakiwa tayari wameshampatia kila anachotakiwa kukipata kwa taarifa za Simba Sports. Lakini upande wa Kibu Dennis mwenyewe siku za hivi karibuni aliweka wazi kwamba watu ambao walikuwa wanajitambulisha kwamba ni meneja wake, lakini pia mwingine alikuwa anajitambulisha kwamba ni mwanasheria wao, Kibu Dennis aliwakana na kusema kwamba hawajui na hivyo hayo hawatakiwi kuendelea kumzungumzia, kwa sababu ukiangalia taarifa zao walizokuwa wanazitoa walikuwa wanaelezea kwamba Kibu Dennis ameenda nchini Norway kwa ajili ya majaribio, na wakawa wamedai pia kwamba Kibu Dennis hana anachodai Simba zaidi ya Simba wao kuendelea kumdai Kibu Dennis huduma yake. Yeye akawa amesema kwamba hatakiwi kuzungumziwa na watu hao hapo. Sasa hiyo ikawa imeleta utata pia kwamba inawezekana labda kuna jambo jipya ambalo labda Simba hawajalifanya kwa Kibu Dennis, na Kibu Dennis mwenyewe hataki kulizungumza wazi, zaidi ya kuishia tu kutoa tamko kwamba hataki kuona anazungumziwa na watu ambao hawamhusu. Unaona, Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kusubiria tamko ambalo litatolewa na Simba, wao watasemaje? Kwa sababu baadhi ya watu ambao wamewahi kuiongoza Simba wamependekeza kwamba kama inawezekana, kama Simba wanaona labda Kibu Dennis hafai, ni vyema tu kuweza kumtoza faini ya fedha anazotakiwa kulipa ambazo zipo kwenye mkataba, kwa maana kwamba kama anataka kwenda nje basi anaweza kavunja mkataba wake, lakini atoe fedha ambayo anatakiwa kuitoa, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hata kama atarudi ndani ya Simba bado inawezekana akaendelea kuwa ni sumu, kwa sababu hatakuwa na moyo wa kuchezea Simba kama ambavyo watu wengi wanategemea kumuona Kibu Dennis. Kwa hiyo mwisho wa siku tusubirie tuone ni tamko lipi ambalo Simba wanakuja kulitoa kuhusiana na Kibu Dennis. Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, kama wewe ungekuwa moja ya viongozi wa Simba kwa hivi sasa, ni maamuzi gani ambayo ungeyachukua dhidi ya Kibu Dennis ambayo ameyafanya? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitasoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi.